Cha saba, jitahidi na wewe kwenye deti ulipie. Hichi kitu nahisi kitawachanganya watu wengi. Mwanamke atasemaje, hivi na mimi kweli nilipie leo? Twende kabisa tuagize labda baga, tuagize labda kachumbali, tuagize nini juisi fulani nini, alafu na mimi nihusike nilipie, labda tumekula sana. Sio mpaka ulipie vyote, lakini kama inawezekana lipia. Sababu hii inaonyesha nini? Kwamba ni mtu ambaye upo kwa ajili ya thamani fulani ya ndoa, ila haupo kwa ajili ya kupata kuhudumiwa na mtu. Hii inakupa ile confidence ya kuonesha una maisha yako, una thamani yako, una ndoto yako na haumtegemei. Hichi kitakuongezea thamani na hataweza kuchezea wala kukuharibia nafasi wala muda wako. Hichi kitu kifanye na wewe ndugu yangu, lipia hata mara moja moja. Lakini kitu cha nane, mtumie picha. Mtumie picha, akikuomba picha au namna fulani mkitaka, au si unajua kuchati wengine wanao nitumie picha za au usije ukatuma picha za utupu wala picha zinazokudhalilisha. Leo utamtumia, wenda hayuko makini, hayuko serious, au aje aibiwe simu, zitaanza kusambaa mitandaoni. Au muda mwingine umemtumia kwa sababu ni mapenzi ya moto moto, siku mkikorofishana anaweza aitumie kama fimbo ya kutangaza, kukunyanyasia. Wanawake wengi na wanaume wengi wamesambaza picha mitandaoni mbaya na wameanza kudhalilika kwa sababu hiyo. Unapotuma picha au unapofanya kitu cha ovyo, kumpigia video call mara na nini, vitu vya ajabu, hivyo vitu anaweza rekodi aje atumie kama fimbo ya kukunyanyasia, kukutesa, kukuumiza. Ukituma picha, tuma picha zenye heshima.